Sijui. Baby, nimekununulia zawadi ya shanga.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Baby, mimi napenda mwanaume awe anavaa shanga. Kwangu mimi ni furaha. Napenda ila sijui kwa nini, ila napenda tu mwanaume akivaa shanga mimi na enjoy. Kwanza kiuno chake kinakuwa laini. Alafu mimi hisia zangu zinakuwa karibu. Ndio maana nikakununulia zawadi za shanga baby.
Yaani mimi nivae shanga?
Na ulivyo mweusi baby, utapendeza. Si unaona shanga zinang'aa hivi.
Yaani hiki ni kizazi cha nyoka hiki. Mjue nyinyi watoto 2000 nyinyi mmechanganyikiwa sana maisha nyinyi. Sijui mna matatizo gani sijui. Yaani mimi nivae shanga? Huoni kama unanitusi? Huoni kama unanidhalilisha? Yaani hauogopi hata kuniambia? Jamani, ndio tunawapenda. Lakini basi kweni na adabu basi mara moja moja. Hebu naomba nisikize vizuri. Kukupa nafasi kwenye moyo wangu haina maana uniendeshe vile unavyotaka wewe. Yaani kitu hata kama kina heshima unataka ukilete kwangu kwa sababu nimekupenda. Sina maana hiyo. Sawa? Kama utashindwa kujichunga na kuchunga upendo wangu, nitakuacha hapo hapo ulipo, nitahamisha kambi. Mimi sio zoba mapenzi. Na hizo shanga ni kwa ajili ya wanawake na sio wanaume. Hebu acha, toa pumbavu wako. Sikia. Mimi leo nipo hapa. Sikia. Mimi leo nipo sana hapa. Sawa? Hebu kaangalie kama samaki hivi. Maana leo na hamu ya kula shombo kidogo. Naweza nikalala hapa baadaye. Sawa?
Ujue umeniharibia ndoa yangu. Ulikuwa na maana gani kuniweka love bite? Wakati unajua fika mimi ni mke wa mtu. Unajua kila kitu kunihusu mimi. Au ulitaka nifukuzwe, nipigwe, niachwe? Nini maana yako hasa?
Hiyo love bite ambayo naiona hapo shingoni, hata mimi sikumbuki niliiweka weka vipi. Nahisi ni katika kuchanganyikiwa na penzi lako, katika kudata na penzi lako, nikajikuta nimesha kutoa love bite. Lakini sikutarajia kabisa. Nilikuwa naomba unisamehe sana mamtu.
Samahani? Samahani mimi itanisaidia nini kwa sasa? Unajua ni mangapi nayopitia ndani ya nyumba yangu sasa hivi?
Sasa hizi shemeji.
Salama shemeji, za kwako?
Ah, safi tu. Vipi mchungaji nimemkuta?
Mchungaji ametoka. Kwanza nilijua mpo wote.
Ah, hapana, siko naye. Vipi lakini kwema?
Kwema shemeji.
Ah, okay. Basi sawa, akija basi tutamwambia kama nilikuja.
Ah, hamna shida shemeji.
Sawa sawa.
Ah.
Haya kweli.
Haya.
Kuliko na wewe tena?
Mimi nilikuwa nakuja kwako.
Tena kufanya nini?
Nisikilize Nyota, nikwambie kitu. Mimi nimeshindwa kabisa kuvumilia. Sio siri. Nimeshindwa kabisa kuvumilia. Sawa? Nimeshindwa kabisa kukuacha. Nimeshindwa. Sawa? Mimi nakupenda afu isitoshe Nyota. Vile vitu ambavyo unavyonipaga tukiwa faraga, tukiwa ndani.
Nikikaa hivi mwenyewe na tafakari vinanijia akilini kwamba huenda pengine saizi anapewa mtu mwingine. Sawa, vinanishinda nguvu Nyota, utamu wangu ataula nani? Na waza kwamba namwachia nani huo utamu? Nyota, mimi nakupenda, nimeshindwa kabisa kuvumilia. Sio siri, nimeshindwa kuvumilia. Na kwa namna kama hii mimi utanikosa kabisa. Inapoelekea utanipoteza kabisa kwenye hii dunia. Sio siri, nakwambia ukweli Nyota.
Ah, kwa hiyo huwezi kuishi bila mimi?
Ndio.
Okay, nimekuelewa. Nikipata muda nitakucheki.
Sawa, uniambie ni lini hata niwe napata moyo kwamba nikitulia najua siku fulani Nyota atanipigia.
Nasikia inakubidi tu uzoee.
Mbona kama unanichanganya?
Eh, nenda.
Yaani unamaanisha?
Eh, nenda. Eh.
Na umbea wa moto. Yaani wa moto.
Hivyo ndio vitu ninavyotaka mimi. Niambie mume wangu.
Wewe ukiwa na umbea unakaa kimya, hata unijishirikishi. Mimi nikiwa na umbea wangu na kushirikisha kama mke wangu.
Mume wangu bana, jana umbea wa Mashabani jana si nimekuletea hapa tena nikakuletea ya moto moto, naye niambie bwana.
Hivi ninavyokuambia hivi. Mchungaji kasalitiwa na mkewe. Yaani hivi ninavyokuambia ndoa ya mchungaji muda wote inavunjika.
Kuna nini tena?
Yaani yule mwanamke nilivyokuwa namuamini kweli kafanya ule upuuzi. Ah. Mke wangu, nisikilize kitu kimoja ninachokwambia. Tena unisikilize kwa makini. Kuanzia leo hii ukienda sokoni tu tuko wote.
Allah.
Ukienda kununua mkaa tuko wote. Naogopa sije akatokea kama aliyomkuta mchungaji.
Kweli kali ya mwaka. Watu wamepita hadi na mke wa mchungaji.
Jesus, Jesus. You know too much.
Mbona umenitoa mkuku mkuku kule? Uona mwanaume ndani?
Nilikwambia mimi na mgeni na mangu mkubwa ameshakuja.
Ah. Nilijua una mwanaume ndani kwa sababu hata jinsi ambavyo umekuja kuniacha acha kwenye misingi ambayo sijaelewa kabisa. Lakini mama mkubwa.
Bwana niambie umenitia nini?
Sasa nimeongea na mchungaji kuhusu swala lile la mimi na wewe. Unajua mimi sijalizika kabisa mimi na wewe kuachana. Swala la kuachana mimi sijalizika kabisa. Ina maana nimemfuata mchungaji. Maana yangu kubwa ni kwamba tusuluhishe mimi na wewe, tuweke sawa, tuwe pamoja. Nyota.
Mchungaji?
Nimeongea na mchungaji.
Wewe, kwani mchungaji anajua mimi tuna mahusiano?
Hapana, hapana, mchungaji afahamu. Na hata wewe mwenyewe hakujui kabisa. Labda akikuona, unajua mtu kidole? Kwamba akikuona anaweza kukujua ila hakufahamu. Kwa tutaenda.
Takupigia.
Ah, basi sawa, na nitarajie leo simu, si ndio?
Takupigia wewe, nenda bwana.
Ah, sawa mpenzi wangu, nakupenda ujue.
Nenda bwana. Ah.
Mume wangu, mimi nimechoka. Nimechoka mume wangu kila siku hivi. Yaani kama leo mume wangu. Yaani bora hata siku zote ilikuwa kidogo afadhali. Aya leo mume wangu ona jamani. Mimi nimechoka.
Sema kimeumana.
Wewe mwanamke, wewe. Nitakung'oa meno yako sasa hivi hayo. Sitaki kusikia hizo kelele zako. Nilishakwambia tangu awali.
Sitaki mbwembwe. Leo umeweka nini? Umerudia yale yale ya mbwembwe. Ukiweka mbwembwe unanitoa mchezoni. Na ukishanitoa mchezoni unadhani kinachoendelea? Lazima tusubiri mechi ipangwe siku nyingine.
Sasa maisha haya mpaka lini jamani?
Labda nikuulize kitu kimoja. Hivi kwa nini kila siku nalalamika wewe tu? Sehemu nyingine nikienda, hiyo hiyo dakika moja unalalamika wewe, watu wananisifia, watu wanasema mimi kazi naiweza, yani niko vizuri. Kwa nini kwako unakuwa unalalamika?
Ukiwa sehemu nyingine?
Eh.
Kwa hiyo ina maana mume wangu ananichiti, si ndio?
Yaani mke wangu, namaanisha nikiwa kwenye ndoto ndio vinanitokea vitu kama hivyo yani, lakini niko ndotoni ndio navipata hisia kama hizo. Sio kama nakuchitia. Naomba hilo unielewe. Ila labda nikwambie kitu kimoja, acha mbwembwe ili ufaidi.
Mchungaji hayupo, karibu.
Sasa tulikuwa tuna changamoto kidogo na nilishakuwa nimeongea na mchungaji hapo mwanzo. Akaniambia nije na mwenzangu hapa ili kuna jambo kidogo tuliweke sawa. Naweza tu nikakwambia tu hata wewe.
Hamna shida.
Sasa huyu mimi ni mpenzi wangu, sawa, na tunapendana sana, sawa, namjali, ananijali, na jinsi unavyoniona mimi ni mtoto wa kiume lakini napambana kwa ajili yake yeye apendeze jinsi kama unavyomuona, unaona. Lakini sasa imetokea tu sintofahamu ghafla tu amekuja na niambia, oh, tuachane mimi na wewe basi. Sasa binafsi mimi kama binadamu nikahisi labda pengine inaweza ikawa ni trafu labda hata ya mapepo na nini. Nikasema ngoja niongee na mchungaji, anaweza hata akatusaidia hata msaada wa kimaombi. Tukakaa sawa mimi na mwenzangu tukaelewana.
Mdogo wangu, naomba nikuulize swali. Huyu kaka una chembechembe yoyote ya upendo kwake?
Mama mchungaji, hata nisikudanganye. Mimi kaka hata simpendi. Mimi ni kama treni, nikishaanza safari sirudi nyuma. Na siwezi tapika matapishi yangu mwenyewe alafu nialambe.
Kakaangu, naomba nikushauri kitu. Yaani huyu dada anaonekana haupo kabisa kwenye moyo wake. Kwa hiyo ni bora tu ungeanza maisha yako mengine. Lakini kama utaamua kung'ang'ania sawa, kama utaamua kuteseka ni wewe mwenyewe. Ila naona wewe mwenyewe unaona.
Nyota, ina maana unamaanisha? Sawa sawa dada, nimekuelewa. Asante.
Karibu.
Mama mchungaji, we ni mrembo sana. Yaani ni mzuri. Unavaa unapendeza na kamwili kako kwako na hiyo rangi. Yaani mimi natamani nikiwa mkubwa kama wewe.
Allah.
Nipendeze kama hivyo hivyo.
Asante. Hata wewe pia mdogo wangu ni mrembo. Ukiangalia huo mguu, yaani mrembo zaidi. Karibu.
Baby, ulikuwa wapi? Mbona umechelewa hivi?
Baby, nilipita kwa mama mdogo mara moja kumjulia hali. Mama mdogo anaumwa. Kwa hiyo ikabidi nimsaidie usafi, kuosha vyombo, kufagia uwanja na kuteka maji. Ndio maana nimechelewa baby.
Pole sana. Vipi, anaendeleaje?
Yuko poa.
Pole. Mimi nilikuwa najiandaa, nilikuwa nataka nitoke kidogo, sawa? Lakini baadaye naweza nikarudi. Manake hii wiki yote acha nibaki kwako tu. Si nimekwambia kama siko sawa. Na wewe ndo faraja yangu, si unajua? Cheupe. Baki salama. Nakupenda.
Penda pia.
Okay, bye.
Mume wangu toka jana alivyoondoka hajarudi mpaka leo. Mbaya zaidi hajaniachia hata hela ya kula. Jana kaniachia kipigo kimoja kitakatifu. Hivi Yoya, ni mapenzi gani haya ya kulambana lambana kama nyoka?
Sasa mimi kosa langu liko wapi hapo mamtu? Na unajua fika kabisa huba ambalo ulinipa lilinikolea, nilipatwa na uchizi. Ningefanya nini na kujizuia nilishindwa kwa muda ule. Naomba unisamehe tu mamtu, tufanye maisha, mambo mengine yapate kuendelea.
Eti nisamee. Hiyo samani yako mimi itanisaidia nini? Au hiyo samani yako, yani sijui hata niongee vipi unielewe Yoya. Unajua ni mangapi mimi ninayopitia? Unajua nateseka vipi kwenye ndoa yangu sasa hivi? Eh? Yaani kirahisi tu eti samahani. Hebu ondoka bwana.
Yaani huyu mwanamke ameshanigeuza kama tishu. Akinitumia ananitupa. Sawa, haina noma. Mchungaji, mbona hauzungumzi chochote?
Hivi uliwahi kusalitiwa na mwanamke unayempenda? Unafahamu maumivu ya usaliti? Unaweza ukaniambia maumivu ya usaliti yanafananaje?
Mchungaji.
Imagine una kidonda. Alafu mtu anakuja anachukua mti anachoma kwenye kile kidonda. Maumivu utakayoyapata pale ndio maumivu anayapata mtu aliyesalitiwa na mpenzi wake.
Kweli nauma hiyo mchungaji. Kweli.
Ndio maana watu wanauana na wengine wanatiana uchizi kwa sababu ya mapenzi na usaliti. Yoya, hivi kwa mfano wewe unagundua kwamba Sopa anatembea na mpenzi wako, ungechukua uamuzi gani?